Ni furaha kwa wananchi baada ya yale ambayo walikuwa wakiyawinda katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kuweza kupiga hatua walau kwa asilimia 50. Ilikuwa ni pale Pele Stadium Kigali nchini Rwanda, ambapo walialikwa na Al Merreikh ya nchini Sudan, na tukashuhudia Young Africa akiweza kupata ushindi wa mabao 2-0, mwendo mdundo mpaka kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Namungo anaondoka kichwa chini baada ya goli la Mudathir Yahya Abbas, Azam Complex Chamazi, Young Africans kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka ya NBC. Hapa nipo na Kerlyin Yanga, shabiki wa Young Africa. Tunaizungumza michezo Mpenja TV. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo, nite Jado. Bruno Kaulela anakupa picha. Kabla sijazungumza kimichezo, nikukumbushe Mpenja TV tunapewa udhamini mnono na Toshkago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia pamoja na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, kwa maana ya Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda kwa uharaka. Ukichagua Toshkago utakuwa umechagua mafanikio. Uhuru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania, ndipo ofisi zao zinapatikana pale. Automedal Motors Tanzania Limited, hawa ni waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani kwa uharaka. Wanakuambia order today, drive tomorrow. Fika Dar Free Market, Dar es Salaam, Tanzania, ofisi zao zipo pale, ama kule Instagram ni @MedalMotors. Karibu. Nipo na Kerlyin Yanga. Alafu leo ndugu yangu, leo tunatembea kwenye ngo mbili. Tunapiga kama story, lakini kwa sababu sisi ni wazungumzaji wa michezo tutaigusia michezo, alafu tunapiga story. Kwa kama kuna challenge hapa nitakuchallenge, wana Yanga wataona yaliyomo yamo kwa Kerlyin. Upo vizuri lakini kwema kabisa.
Nipo sawa kabisa. Kwema sijui nyie.
Hivi kule ilikuwa ni Dodoma kule kwa Yanga Princess, eh?
Yeah.
Mambo yalikuwaje kule?
Tulienda mpaka hatua ya fainali tukatolewa kwenye mikwaju ya penati. Ya wao wakishinda kwa mikwaju 14, sisi tukitoka kwa mikwaju 13.
Lakini waliubonda, ukiangalia performance ya Yanga Afrika ilikuwa vipi?
Yeah, wajipange vizuri kwenye ligi ya wanawake. Tumesajili, tuna timu. Mbali na kuiongelea Yanga Princess, kuna timu imetupa challenge, Bunda Princess ya Mara. Ile timu imepanda ligi kuu ya wanawake. Kila timu ambayo itakutana nao sidhani kama kuna mtu ataachwa salama. Nao ni timu nzuri ya.
Wamejipanga.
Wamejipanga.
Sawa. Baada ya Rwanda kupata matokeo mabao 2-0, mkaja tena Tanzania, Azam Complex Chamazi, watu wakajua zile 5G zitakuwa zinaendelea pale pale. Dakika za jioni kweli kweli, Mudathir Yahya Abbas, mfalme wa ule uwanja anajiita hivyo, akaja akawapa bao na pointi 3 mnakuwa kileleni. Performance ya Young Africa ukiitizama katika mechi dhidi ya Al Merreikh kukompea na hii ambayo mlicheza hapa dhidi ya Namungo, uliridhisha kwa kiasi gani na kile ambacho ulikiona katika mchezo dhidi ya Namungo?
Kwanza kabla ya mchezo wa juzi kucheza na Namungo, tumekutana nao mara 9 toka pande ligi kuu. Katika mara zote 9, katika hizo tulizoshinda na tulizo draw, hatukuwahi kuwa na mchezo mwepesi dhidi ya Namungo. Kwa hiyo mtu anayekuja kuiongelea Namungo wa juzi itakuwa hajawahi kufuatilia mechi za sisi na Namungo. Kwa hiyo sijawahi kuwabeza Namungo wala kuwasema kwamba hatutaweza kuwafunga, tutawafunga nyingi, sio kweli. Namungo ni kati ya opponent ambao ni wagumu zaidi ligi kuu kuliko hata Simba Sports Club. Ukiangalia Simba tushai kuwabonda hata 5 ya, lakini Namungo hicho kitu hakijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi naweza ngasema Namungo ni opponent wagumu kuliko hata Simba Sports.
Walikuwa wapo very tough, au ni kutokana na kocha Cedric Kaze huko pale?
Hapana, before hata Cedric Kaze, makocha waliopita Namungo walishaonyesha ukinzani mkubwa sana. Ila kwa mchezo wa juzi quality ndio iliamua. Yeah.
Mwenye kisu kikali ndo mla nyama.
Kabisa, na tulifanya hivyo.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuona kuanzia dakika ya kwanza first half ikaja second half, dakika za jioni tunakuja kupata bao. Huu muda wote ambao mlikuwa mna hustle kutafuta bao ikichagizwa na ule muendelezo wa matokeo mazuri ya mabao mengi, ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuona muda unakwenda alafu bado hampati bao?
Kwa mimi sikuona ugumu wowote kwa sababu nilivyoangalia formation ya kocha Cedric Kaze nilijua ameamua kuja kupambana. Nilivyokuja kuona ukuta wake wa backline ukiongozwa na askari Erasto Nyoni, nikajua hapa kutakuwa na ukinzani mkubwa. Ya baadaye tena akaja akatoa akamuingiza yule mtoto wa Kizanzibari katika ukuta wa line, wa back, nikajua bado itakuwa ngumu. Yanga tulikuwa tunacheza, tuna press, tunafika, ila kulikuwa hakuna finishing kwa sababu Namungo aliamua kucheza man to man. Wakitoa pass, long passes zinakuwa zinakatika katikati kwa sababu aliamua kukabia pia juu. Lakini baadaye BBC akaona kwamba kunahitajika mtu wa kuwa press waingie ndani. Kwa hiyo tukaangalia, akaingia Mudathir, akaingia na Moloko. Kwa hiyo ikamsababishia Yao muda mwingi acheze free, wakamsahau Yao, wakawa wanapambana na kina Mudathir na kina Musonda, wakamsahau kuna Moloko.
Wakasahau kwamba mguu wa kushoto ni hatari zaidi ya Aziz Ki. Tukiangalia hata ile pasi ilipotokea mpaka kumkuta Aziz Ki na baadaye finishing yao na Mudathiri akaamua kuweka chuma, ilikuwa ni mpango ambao ulisukwa, ambao na Mungu alikuja kukatika kabisa, wakawa wanacheza na baadhi ya watu huku upande wa kushoto na kulia ukiwa umesaulika. Kwa hiyo tuseme tu credit, mimi kila siku nitaendelea kumpa Gamondi. Fisto alikuwa ni striker ambaye muda wote anaweza akaswitch. Unaweza ukamwona Fisto hata anaweza kucheza midfield, lakini ikija kwenye upande wa goal unaweza ukamkuta kascore mwenyewe. Lakini tukimwongelea Fizi Konikoni ni pure striker. Afizi ni striker ambaye mpira ikichezwa unaweza ukamkuta yuko kwenye nafasi yake ile ile, hawezi kumove. Ni kitu ambacho watu wengi ambao hawafuatilii aina ya mastriker wale watapata shida. Tukimwangalia Fisto tunaweza tukamcompare na Haaland. Ni watu ambao ni mastriker ambao anaweza akaswitch muda wote, ambao anaweza akachanganya ma backline wasielewe na anacheza position gani, ambao timu yake ikiwa inamiliki mpira. Lakini tukimwangalia Fizi Konikoni kwa dakika ambazo alipewa kucheza, ni tunamuona ni striker ambaye ni pure striker, muda wote anasimama kwenye nafasi yake, sio yule striker ambaye ana macho ya pembeni, ana macho ya nyuma, ana macho ya mbele. Yeye muda wote utakuta yuko kwenye saiko yake. Kwa ndo kitu ambacho nimekielewa kwa Hafiz Konkoni. Akiendelea kuaminika, anaenda kufunga mabao mazuri zaidi.
Mmeendelea au mmeanza vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Wawakilishi mlikuwa nyewe wawili tu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na wote mlianzia ugenini. Simba Sports Club mtani wako 2-2. Sio matokeo mabaya hata kidogo. Nyinyi ushindi wa mabao 2-0 kuelekea mechi ya marejeano tarehe 30 katika dimba la Azam Complex Chamazi. Nini unadhani kitaongezeka zaidi kulinganisha na mechi ambayo mlicheza away, na unadhani itakuwa ni mechi ya namna gani?
Last interview niliwaambia Al Merreikh wanaozungumziwa ni wale El Merreikh wa zamani ambao hawakukutana na Yanga ambao tayari imesukwa. Yanga tayari ina uongozi ambao ukiongozwa na Rais Engineer Hersi Said. Nikawahakikishia tunaenda Rwanda kushinda. Mbali na hamasa iliyofanyika, lakini kutokana na kikosi chetu Rwanda tunaenda kubeba point, tunaenda kuchukua matokeo ambayo yanatupeleka kifua mbele, na kweli kimeenda kufanyika. El Merreikh ni kama walikuwa, mimi naweza kusema El Merreikh Rwanda kwao walikuwa ni kama underdog. Ya, tuliwapelekea pumzi ya moto. Waliutafuta mpira lakini baadaye tukawa ni kidedea. Yule yule striker ambaye anaaminika Kinda Clement Mzize ndio yule alienda kufanya wonders Kigali. Na naamini mchezo wa marudiano kwa huku kwetu tuna advantage, lakini hatuwezi kuwabeza hata kidogo, kwa sababu unaweza ukasema una advantage wakaja wakabadilisha matokeo, wanaweza wakakupiga 2-0, tunaenda kwenye mikwaju ya penalti, ambayo ni kitu ambacho sisi hatutaki kitokee kabisa. Ila nakuhakikishia El Merreikh wanakuja kutuachia, yani wanakuja kutupitisha wao kwenda hatua ya makundi katika dimba la Azam Complex.
Na mlitafuta kwa muda mrefu kweli kweli.
Mimi nimekwambia Yanga hii ni Yanga ya kubadilisha historia. Walituambia kwenye last season kwamba shirikisho hatuwezi kucheza, hatuwezi kufika makundi, lakini tukaenda kwa finalist wa shirikisho. Na this time lengo letu la kwanza nilishasema siwezi kuiongelea robo wala nusu, ingalikuwa makundi sijajua yapoje. Tunaenda kufuzu hatua ya makundi.
Mimi nimekuelewa. Tupindue meza tuje kwenye upande wa challenge. Wanasema kila mwanachama wa timu kadhaa ama shabiki wa timu kadhaa anakuwa na mapenzi na timu yake. Sababu ukishakuwa na mapenzi na timu yako maana yake ni shabiki wa hiyo timu. Sasa hapo nataka tucheze na mchezaji wako Kerlyin. Uniambie mchezaji wako wewe ambaye anatokana na sifa nitakazokupa mimi. Sio unaelewa anachokizungumza? Yaani sifa ninazozizungumza mimi awe ndo mchezaji wako wewe, kutokana na sifa ninazozungumza mimi ndo mchezaji wako wewe. Sio unapata concept ninayozungumza?
Nimekuelewa.
Kwa maana ya kwamba mimi nakupa sifa za mchezaji alafu utaniambia ni nani na unadhani kwa nini ni huyo uliyemtaja. Sawa. Tunaanza na hii. Yanga Afrika kuna mchezaji ambaye ukimweka kwenye pitch, ukimweka namba 7 anakupa huduma ya namba 2, anakupa huduma ya namba 3, maana yake fullback, anakupa huduma ya winga kulia kushoto, anakupa huduma ya midfield, ikiwezekana anakupa hata huduma ya striker pale mbele, na anafanya wonders kweli kweli. Most of the time, au tuseme muda wote ule anakuwa amechomekea wewe ndani ya pitch. Ni nani?
Ukisema kuchomekea it means kwamba amefit. Okay. Kwa upande wangu naweza nikamtaja ni Faridi Musa Malik.
Kwani Faridi Musa anachomekea muda wote?
Nimekuuliza kabla ya kukujibu, nimekuuliza kuchomekea it means a fit Au kuchomekea unaimaanisha ya Max Nzengeli?
Sasa mimi sifa zangu zimekuja hivi. Anacheza sehemu nyingi za uwanja na muda wote anakuwa amechomekea.
Sasa ukiniambia hivyo, mimi direct anayechomekea amekuja na style yake ya kipekee ni Maxi Mpia Nzengeli. Lakini kwa sifa ambazo umezitaja kwangu mchezaji wangu naweza kumtaja ni Farid Musa Malik.
Faridi Musa.
Nikisema hivyo, tukiangalia kuna kipindi Farid Musa alikuwa katika call up ya national team, alienda kucheza kama back ambaye anatokea kushoto na alifiti ile nafasi. Timu ya taifa tuliona kwamba ilikuwa ina move. Tukija kwenye upande wa timu kama ni Yanga, Farid Musa ni kiraka ambaye muda wote akiingizwa akicheza kama wing ataperform, baadaye anaweza akajiswitch peke yake akawa ni forward na anaweza akatoa cross bila yeye kufunga. Pia anaweza akacheza kama midfield. Ni mtu ambaye kwangu katika sifa ulizozitaja ni Farid Musa, lakini ukija kwenye swala la kuchomekea ni mwenye style yake Max Pia Nzengeli.
Ni Maxi Mpia Nzengeli.
Yeah.
Kanipa wawili. Kwenye zile sifa zote alichofanya ni kitu kimoja kweli kweli. Yaani nimetaja sifa ambazo mchezaji wake anazo, lakini nimezungumza neno kuchomekea. Sasa hapo kwenye kuchomekea hapo ilibidi ile direct kwa Maxi Mpia Nzengeli. Huyo ndo anachomekea na hizo sifa si anazo, lakini anachomekea, ilibidi awe huyo mmoja huyo. Alafu yeye unajua ilikuwa rahisi.
Ni sawa, lakini mimi nimetaka kusema kitu ambacho mimi sifa ulizozitaja
Si za kwako wewe.
mbali na Max Pia Nzengeli kuna mtoto kuna Farid Musa, lakini tukija kwenye tukipin swala la kuchomekea ni Max Mpia Nzengeli.
Yupo Faridi Musa. Kuchomekea anakuja. Hiyo ilikuwa rahisi sana.
Sawa.
Mzanzibari. Ukimwangalia ana sura ya upole sana, lakini ni nadra kweli kweli kumuona akiwa anacheka. Yaani ukimtizama hivi ana sura ya upole kweli kweli, ila nadra kumuona anacheka akiwa uwanjani. Anachafua sana katika eneo la defending zone. Alafu kikubwa mno alishakupia katika masala ya jeshi, yani masala yale ya kujenga taifa jeshini, tuseme kwa ufupi. Ni nani huyo?
Bacca.
Bacca. Kwa nini Bacca?
Tunajua hata ukiangalia ukigoogle story yake Bacca amepita kwenye mafunzo ya jeshi Zanzibari. Pia ni defender ambaye kumkuta anacheka ni kwa nadra sana, maybe akiwa kambini. Alafu ni defender ambaye anajua kutetea haki za wachezaji wakiwa uwanjani. Anaonyesha kwamba mimi nilipita katika kujenga taifa.
Sasa hiyo tunaipiga tiki kubwa. Huyo ni Ibrahim Abdullah Bacca. Ukimwangalia hana sura ya kutisha kweli kweli, lakini nadra kumuona anacheka uwanjani. Hiyo umepatia. Ni mtu ambaye ana matumizi mazuri kweli kweli ya mguu wake wa kushoto. Mguu wa kushoto anautendea haki kweli kweli. Na moja kati ya tukio la kukumbuka kweli kweli ilikuwa ni katika dabi ya Kariakoo. Alifanya tukio kubwa. Utaniambia ni tukio gani kama umeshamfahamu. Na ni mzuri sana katika mipira iliyokufa, ile mipira ya kutenga, yani free kick.
Azizi Stephen K alipiga faulu na kumfunga Aish Manula. Yeah, ni dabi ya Kariakoo.
Dabi ya Kariakoo. Hiyo umepatia.
Yeah.
Hiyo kapatia. Sawa. Hii rahisi. Hii rahisi sana. Yani hii hata mtazamaji anajibu kwamba ni moja kati ya magolikipa ambao alikuja, kwanza nishataja jina goalkeeper yani. Magolikipa ambao walikuja hawakuwa wanaimbwa kabisa, lakini kwa anachokifanya mpaka hivi sasa, ambao walikuwa wanaimbwa kabla ya hapo wamekuwa sio waimbwaji wa kila siku, wanakuwa na struggle ili nao waweze kuimbwa mbele ya huyo goalkeeper.
Djigui Diarra.
Yeah.
Yeah.
Ambaye alikuwa anaimbwa kabla yake alikuwa nani?
Kwenye kikosi chetu au
Sio kwenye kikosi chenu, kwa ujumla kwa upande wa magolikipa.
alikuwa anaimba Aish Manula. Yeah. Yeah.
Baada ya kuja Djigui Diarra ikawa kama uzani umebalance hivi, kila mmoja anajitafuta yeye.
Anajitafuta na hawajipati.
Yeah?
Na hawajipati kabisa.
Kumbe hawajipati. Yaani wewe ukiangalia kabisa hawajipati ya Manula, Djigui Diarra.
Wangekuwa wanajipata basi wangechukua hata tunzo zilizotolewa last season. Djigui Diarra atabaki kuwa Djigui Diarra katika ufalme wake na Aish Manula atabaki kuwa Aish Manula. Yeah.
Ni mmoja kati ya watu ambao ukiwaangalia maumbile yao ni maumbile madogo, na anacheza na watu ambao wana maumbile makubwa. Katika mipira ya juu ukiangalia alivyo, anaweza akaenda mpira juu na mtu mrefu na akawin. Na ukimwangalia kwa jinsi alivyo umbile lake, ni nadra sana kuona kwamba anaweza akaongoza wenzake 11 ndani ya pitch.
Yeah, kwa Sotola.
Waya.
Ni mtu ambaye hata zikipigwa long ball ambazo ni juu utamkuta anacheza. Ni mtu ambaye kwenye matukio ya mipira ya juu ambaye yuko na watu wenye hate zao utamkuta pia yumo, ni Yao Kouassi.
Yao Kouassi.
Ya, na hata pia akitokea amepewa kitambaa cha captain atatuliza timu.
Vipi kama ningekwambia ni Dickson Job?
Sawa pia.
Dickson Job ukimwangalia umbile lake dogo dogo, wanajitaga wafupi media. Yeye, Clement Nixon Kibabage, Kibwana Shomari na Dennis Nkane wanajitaga wafupi media.
Bwana Shomari
Lakini utamuona huyo Dickson Job anacheza eneo ambapo yupo Dan Robin Lianga na anamdhibiti vizuri. Robin Lianga mrefu kweli kweli na anamdhibiti. Yeye akiwa amekaa eneo lile huwa mara nyingi wanapewa kitambaa cha captain na huwa ndo captain msaidizi. Sasa kwa sifa nilizotaja, yeye ni captain msaidizi na anaongoza wote katika mipira. Licha ya ufupi wake na umbile lake, anaweza kucompete na watu ambao wamemzidi. Kwa upande wangu mimi nikikwambia ni Dickson Job, utakuwa umeridhika kiasi gani? Na wewe uliyemtaja yeye kwa Utono.
Ni sawa kwa sababu Dickson Job ni official captain msaidizi.
Kwa unakubali umekosea hiyo.
Sure.
Sawa sawa, ni Kerlyin Yanga. Tulikuwa tunapiga stori za kimichezo na hapa ilikuwa ni katika wasaa wa mchezaji wake. Mko mchezaji sijamtaja. Mchezaji ambaye unatamani, mimi simekuuliza. Hebu mimi na mimi si mwana michezo, hebu kama una mchezaji unafikiria kichwani nipe sifa zake afu mimi nikupe. Yupo mchezaji ambaye unafikiria kichwani, unipe sifa yake afu mimi nikutajie nikuonyeshe kwamba nipo vizuri kweli kweli kwenye haya masala kabla sijafunga kipindi.
Ni mchezaji mzawa, anapewa nafasi ya kama full, ni mchezaji mzawa akipewa nafasi ya back kutokana na kimo na mipira ya kumwaga maji anaweza kutendea haki.
Mzawa.
Sio mechi za kimataifa wala sio mechi za ndani ya ligi.
Ni mchezaji mzawa na akipewa mipira ya cross anaitendea haki. Ni mzawa.
Ni mzawa.
Achana na waziri wa maji, sio mzawa. Ni mzawa.
Ni mzawa.
Kibwana Shomari.
Hapana. Kwa nini Kibwana Shomari?
Sasa Kibwana Shomari si ndio fullback? Yes, huyu Kibwana Shomari ni fullback na anapiga piga cross. Nikiangalia pale kuna fullback wengine.
Hapana, kwa nilivyosema ni mzawa, ni back, anapiga cross, anamwaga maji pasavyo.
Ni nani?
Kwa mimi nilokuwa na target ni Nickson Kibabage. Ni mtu ambaye tukiangalia kashamweka nao, kashamweka, aliumia waziri wa maji mechi ya Namungo, aliingia Nickson Kibabage, alikuja kuziba ile nafasi.
Sawa. Lakini Sahihi.
Tukimwongelea Kibwana Shomari toka amekuja Yao Kouassi ni amepata nafasi chache, tuseme ni mechi moja.
Chache. Anasema kazini kwangu kuna kazi.
Exactly. Kwa hiyo umeamini au umekosa?
Nimekosa ni Clement Nixon Kibabage, yule ambaye alikuwa anaimbwa zaidi kipindi kile anacheza katika timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys. Alikuwa yeye, alikuwa Kibwana Shomari, Dickson Job, kina Kelvin John Bape na wengineo wengi, Msheri na wengineo wengi. Na hivi sasa anacheza pale katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans na maji kweli anaamwaga. Achana na Joyce Lomalisa Mutambala, yule ambaye ndio waziri wa maji wa muda wote. Ni story mbili tatu na Kerlyin Yanga, tunazungumza michezo kila siku kwa sababu Mpenja TV sisi ndio kazi yetu. Umemsikia hapa kuelekea mechi ya marejeo dhidi ya Al Merreikh katika dimba Azam Complex Chamazi. Yeye hana shaka kabisa kuelekea barani Afrika. Bila shaka umefurahi kweli kweli kukaa nasi kuanzia mwanzo na alianzisha gurudumu hili mpaka hivi sasa na kuaga mwanamichezo. Nikushukuru sana. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, nite Jado Bruno Kalolela yuko nyuma ya kamera hii na kuhakikishia picha angavu. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana Mpenja TV na Ujiji Broadcasting Academy. Hiki ni chuo ambacho kinatoa taaluma ama kozi ya uandishi wa habari, lakini pia utangazaji kwa ngazi ya cheti na diploma pia. Fika Kigoma, chuoni Kigoma mjini, pale pale Kigoma mjini ukifika unajipatia fomu za kujiunga chuoni pale, ama shirika la nyumba la taifa NHC ghorofa nambari 3, bila kuwasahau vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Tegeta Azania, jengo la Chief House ghorofa namba 1, ndipo ofisi zao zilipo pale. Unajihakikishia na unapata utaratibu mzuri wa kupata kiwanja, na ukinunua kiwanja kutoka kwao hati miliki unapewa papo hapo. Asante sana mwanamichezo, kwa heri, endelea kusalia na Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.